Hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Bwana, mimi nataka nikusogezee mchongo. Hayawi hayawi sasa amekuwa na hiki kitu ambacho mimi nitakizungumzia hapa nilikisi, na watu wengi naamini waliamini. Japo wengine walikuwa na ubabaishaji, lakini watu wengi waliamini kwamba one day H Baba atakuja kumsifia Diamond Platnumz, na hiki ndo ambacho kimekuja kutokea. Ilianza kwa Mwijaku, watu waliona kama masiala masiala, lakini ikaja sasa kwa H Baba. Sasa watu wakawa waelewi hizi posti ambazo alikuwa akiposti Baba Levo. Unajua, mimi nataka nikurudishe jana katika show ambayo aliperform Diamond kwenye Grammy. Hiyo unajua hii show ambayo kwanza ni show nzuri, alafu ni show ambayo imewashangaza watu wengi sana, na watu wengi wamejikuta kuikubali ile ngoma ambayo ameperform pamoja na ile video ambayo alikuwa ameshuti. Kama jana uliona nimekupostia hapo, ipo chini. Sasa hiyo ndio imewafanya watu wengi kupamba vichwa moto, kwa sababu kuperform na kupostiwa kwenye Grammy sio kitu kidogo, kwenye YouTube ya Grammy sio kitu kidogo, ni njia moja kubwa sana. Sasa hiyo nahisi ndio imemfanya H Baba kuposti hivi ambavyo vimepostika hapa. Sasa kitu ambacho Baba Levo yeye alikiposti kwenye akaunti yake na watu wakaanza kushangaa ni hiki hapa ambacho nakusomea hapa. Aliposti picha akiwa na Diamond, ile nyimbo yao walikuwa wanashuti Shusha. Kuna picha ambayo alikuwa amepiga kwenye farasi na akaandika maneno haya hapa: nimeshaziangamiza ngome zote bosi, over hashtag. Nasubiri maelekezo yako kiongozi. Huyu DJ wake humtaki, ananisumbua sana kwenye simu. Akaeka viemoji vya kuchekacheka. Akaandika tena posti nyingine iliyofuata, akaandika bosi, nimemaliza kazi, mission complete 100%. Wamegundua ukweli kwamba Kilandage hana hela, angewaua na njaa. Ombi langu kwako, wampokee kwa upendo kisha wapokee kwa upendo kisha wape kazi, wapate pesa, maisha yaendelee. Sasa hapo utagundua kwamba Baba Levo alikuwa anaposti madongo, na haya madongo yaliyoshangaza watu wengi kwa sababu walijua labda anamponda Harmonize, pasipo kujua kwamba alikuwa akizungumzia pia kuhusiana na issue ambayo H Baba anakuja kuitangaza mbele hapo. Na hiki ndo ambacho H Baba kimekuja kutokea katika Instagram yake, na akaanza kumposti Diamond na kuanza kumsifia na kuposti show ya Diamond ya Grammy aliyoperform. Na aliposti clip ambayo Diamond alikuwa ameposti kwenye Instagram yake, akaandika H Baba hapa na kusomea akaunti yake alivyoposti, na akaandika kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali, ila kama naanza kukuelewa hivi, kwa hili umeupiga mwingi, hongera Diamond Platnumz, hii ni peji yangu sio ya kikundi. Sasa hapo utagundua kwamba jamaa kaanza kumkubali Diamond na kaanza kumsifia. Hakuishia hapo tu, akaamua kuposti tena kwamba samahani ndugu zangu, hii imejiposti. Na hii posti ambayo naianza kuisoma hapa ni ile ambayo kama unagundua kulikuwa kuna tuzo hapa juzi kati za Tanzania ambazo TCRA, BASATA na uongozi mzima wa kusimamia haki za wasanii uliandaa tuzo za Tanzania, na ndo Diamond alikuwa winner mwaka 2000, yani msanii wa mwaka 2021, msanii bora aliibuka Diamond Platnumz. Na hapa H Baba ameposti hii picha ikimuonyesha hapa Diamond, picha Diamond na imewekwa winner Diamond Platnumz. Sasa hapa akaandika hivi: samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini hii Huawei nilionayo sielewi. Kwenye ushabiki wa kweli naamini na mimi ninunulieni simu, napata tabu kweli kuposti hii simu imezima tu, simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeandika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri, na mvua zinanyesha, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asanteni mashabiki wangu wa muziki mzuri. Na ukiangalia hii posti ina comment 1539.
Na posti zake zote ambazo anaziposti sasa hivi zina comment nyingi sana na followers wamezidi kuwa wengi. Kama hii posti ambayo nimetoka kukusomea awali ina comment 1290. Yaani kwamba watu wengi wameshangazwa na hiki ambacho anakifanya H Baba, na haikuishia hapo tu. Akaposti clip ambayo Diamond ilimuonyesha akiwa anaenda hotelini, akiwa nchini Marekani, akaandika imejiposti tena, hii simu ina matatizo gani ndugu zangu? Ngoja niendelee kuanika juani, maji yameniharibia simu yangu jamani, hakuna wa kujitolea, nikapata hata simu muda wowote naanika juani, inajiposti Simba tu, ila poa itakaa sawa. Ati nini, imejiposti tena. Haikuishia hapo, akaamua kumfollow Diamond. Yaani sasa hivi ukiingia kwenye Instagram ya H Baba utakuta kwenye following ipo Diamond pekee, kamwani follow Harmonize, kawani follow watu wengi sana na kamwacha Diamond Platnumz pekee. Sasa hapo utagundua kwamba majeshi yamerudi kwa Simba, na hiki ndio ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu. Je, H Baba atarudi? Kwa sababu Mwijaku kashaingia Wasafi. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni? Unamshauri nini H Baba, au unatamani H Baba ingie Wasafi au nini? Comment yako hapo dondosha. Usisahau kusubscribe, usisahau kubinya alama ya kengele ili niendelee kukupa habari moto moto kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni.